Wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Ali Mohamed Shein amewataka walimu kisiwani Pemba kutumia sera ya elimu ya Zanzibar pamoja na kufuata maadili ya ualimu ili kurejesha sifa za utoaji wa elimu nchini. Dkt. Shein amesema hayo alipokuwa akizungumza na walimu wa skuli za sekondari Pemba katika ziara yake ya kutembelea maendeleo pamoja na kuzungumza na watendaji wa serikali huko kisiwani Pemba. Tupate taarifa zaidi.
Dr. Shein amesema hayo wakati alipokuwa akizungumza na walimu wa skuli za sekondari katika ukumbi wa skuli ya Fidel Castro Chake Chake, akiwa katika ziara yake ya siku 5 ya kutembelea miradi ya maendeleo pamoja na kuzungumza na watendaji wa serikali kisiwani Pemba. Dr. Shein amesema licha ya walimu kuendelea kujitahidi katika kuongeza kiwango cha ufaulu nchini, lakini amewataka kuongeza jitihada katika ufundishaji ili kuweza kutoa elimu bora kwa vijana. Katika hotuba yake hiyo, Dr. Shein amesema ili nchi iweze kupata maendeleo ni lazima iwe na vijana walioelimika ambao wamesomea fani mbalimbali ambazo wataweza kutumia katika masuala ya uzalishaji wa kiuchumi katika nchi yao.
Hiyo kazi yetu walimu tuifanyeni vizuri, na hiyo amesema Mheshimiwa Waziri, fanyeni kwa uadilifu na kutumia taaluma mliokuwa nazo, lakini maadili yenu nayo ni muhimu. Msitegee kusomesha. Wako baadhi, sisemi wote, wako baadhi wanategea, mimi siwajui, lakini naambiwa wapo, na nyinyi mnajua kuwa wapo. Wenyewe walimu mnajua, na nyinyi walimu. Mkana leo kategea kapinda huko. Watu wakachelewa kuja kutoka mapema, huyu kategea. Kwa wengine kazi yao kupiga mborojo. Fanyeni kazi, mtimize wajibu wetu, mnafanya kazi nzuri, tuzingatie maadili yenu ya ualimu.
Huo huo, Dr. Shein amesema Wizara ya Elimu pamoja na walimu wanastahili sifa katika kutekeleza majukumu yao, huku akiwataka walimu wakuu kusimamia walimu wao kwa kufuatilia utendaji wao wa kazi kutokana na baadhi yao kutowajibika ipasavyo. Akizungumzia suala la kisiasa, Dr. Shein amewaambia walimu hao kuwa wasiyatumie majengo ya skuli kwa shughuli za kisiasa na badala yake watekeleze majukumu yao kwa kuwa wazalendo wa kuipenda nchi yao.
Msiwasomeshe siasa, nyinyi si wanasiasa, nyinyi walimu. Wako watu wakamwasomesha siasa, wako vijijini, nendeni kule kuwasomesha. Sio wanafunzi wenu. Wanafunzi wenu wasomesheni class maalum, tuition kwa somo lako, je, ni master vizuri, somesha ile. Mkiachanganya mambo haya tutajikoroga wenyewe. Kila mmoja wetu ni lazima afanye kazi kwa uzalendo. Sote tunajua na uzalendo. Mzalendo lazima aipende nchi yake. Huwezi kuwa mzalendo kama nchi yako haipende. Haidhuru na matatizo kwenye kazi, lakini unabakia mzalendo, unabakia Mzanzibari na kazi yako ya walimu na wanafunzi wako skuli, lazima mtimize wajibu wenu.
Naye naibu waziri wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar, Mheshimiwa Mmanga Mjengo Mjawiri, amewataka walimu hao wakati wanapotekeleza wajibu wao lazima wafuate misingi mitatu mikuu, ikiwemo mabadiliko yanayoweza kutokea katika ufundishaji huo.
Msingi wa kwanza, mwalimu lazima alimudu somo lake, alielewe kwa uhakika wake. La pili, mwalimu lazima awe mbunifu katika kujua njia na mbinu bora za kumfikishia elimu huyo mwanafunzi wake. Kwa hivyo lazima walimu tuone mbinu za kuhakikisha kwamba wote tunafikishia elimu na wanakuelewa.
Akisoma risala za mkoa katika sekta ya kielimu, afisa elimu mkoa wa Kusini Pemba ndugu Mwalimu Haji Kombo na afisa elimu mkoa wa Kaskazini Pemba ndugu Mohamed Nasor wamesema changamoto zinazowakabili katika sekta ya elimu ni pamoja na uhaba wa walimu wa masomo ya sayansi, vifaa vya maabara, uhaba wa vyumba vya kusomea pamoja na vikalio. Nikiripoti Zuena Shaban, ZBC.